Promova TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu mahali ulipo. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Pastor Paul Musa Edward. Nikualike sasa kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha neno la siku. Na mimi nakuletea neno la siku leo hii. Natamani neno hili ikafanyike baraka kwenye maisha yako, ikafanyike faraja kwenye maisha yako, na Mungu akaseme na wewe kupitia neno la siku ya leo. Neno la siku ya leo linauliza, unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Hilo ndio neno letu la siku ya leo. Kwa hiyo unaponifuatilia kupitia Promova TV na Mtu wa Habari Njema TV, ni neno ambalo litakusaidia sana kwenye maisha yako. Kumbuka tunapatikana Promova TV na Mtu wa Habari Njema TV. Kwa hiyo fuatilia somo hili vizuri kabisa. Neno hili la siku ya leo lifuatilie kwa uzuri zaidi, na unaweza ukawashirikisha na wenzako. Unaweza ukawashirikisha na wenzako ili tuweze naye aweze kufanikiwa kupitia neno la siku ya leo. Neno la siku ya leo linatoka kwenye kitabu kile cha Nahumu, kitabu cha Nahumu, Nabii Nahumu sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9. Kitabu cha Nabii Nahumu sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9, ambapo neno la Mungu linasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka kwa mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kifungu hiki moja kwa moja kinatueleza ni namna gani Mungu anaweza akashughulika na maisha yako. Kwa nini Mungu akauliza mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yake nini? Tafsiri ya haraka haraka, anataka kujua unafikiria vipi kuhusu Mungu. Unafikiria vipi kuhusu Mungu? Nabii Nahumu anaongea na watu, anawauliza. Ni watu ambao walikuwa kwenye mateso, ni watu ambao walikuwa kwenye changamoto, ni watu ambao walikuwa kwenye shida, ni watu ambao walikuwa kwenye majaribu, ni watu ambao walikuwa kwenye majonzi. Nabii Nahumu anawauliza, mnawaza nini sasa juu ya Bwana? Ni kweli mko kwenye shida, ni kweli mko kwenye kulia, ni kweli mko kwenye mateso, ni kweli mko kwenye mafadhaiko, mko kwenye masononeko, mko wakati wa mahangaiko. Sasa mnawaza nini juu ya Bwana? Mnafikiriaje kuhusu huyu Mungu wa mbinguni aliyewaumba? Je, mnafikiria juu ya matatizo mlionayo? Mnafikiria juu ya changamoto mlizonazo? Mnafikiria juu ya majonzi mlionayo? Je, Mungu mmempa nafasi kiasi gani? Mmempa na Mungu nafasi kiasi gani katika mateso mlionayo, katika shida mlizonazo, katika mahitaji mlionayo? Nahumu anataka kujua ni namna gani mioyo yao imemwelekea Bwana. Ni kweli wako kwenye changamoto, lakini mioyo yao iko wapi? Je, iko kwa Bwana au iko kwenye changamoto hizo? Ipo kwenye mateso hayo? Haleluya, haleluya. Mwana wa Mungu, Mungu anazungumza nawe siku ya leo. Anakuuliza, anajua ni kweli ameona jinsi unavyolia, anaona jinsi unavyoteseka, anaona jinsi unavyohangaika, anaona machozi yako, anaona huzuni yako, ameona masononeko yako. Mungu anakuuliza, je, umempa nafasi kiasi gani Mungu kwenye moyo wako kupitia hayo mateso uliyokuwa nayo?
Unawaza nini juu ya Bwana? Nahumu hajakomea pale, bado akawapa faida za Mungu, akawapa matendo makuu ya Mungu ambayo anaweza kuyafanya kwenye maisha yao. Anasema ya kwamba Mungu yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka tena kwa mara ya pili. Anawauliza, anawaambia ya kwamba ikiwa mioyo yenu itamwelekea Bwana, ni kweli mko kwenye mateso, ikiwa mtayabeba hayo mateso yenu mkampelekea Bwana, mkaipeleka kwa madhabahu ya Mungu, mkamwambia Mungu tusaidieni, Mungu ana uwezo wa kuwasaidieni, ana uwezo wa kukomesha hayo mateso yaliyoinuka, hamtayaona tena kwa jina la Yesu Kristo. Na nataka nikwambie siku ya leo, shida ulionayo mpelekee Bwana, mpe nafasi Mungu kwenye moyo wako. Ni kweli umeumia, ni kweli umelizwa, umejeruhiwa, moyo wako una madonda, una majeraha, lakini hebu mpe nafasi Mungu aingie kwenye moyo wako ili ajagange majeraha uliyokuwa nayo, aweze kuachilia furaha, aweze kuachilia faraja, aweze kuachilia amani, aondoe huzuni na masononeko ndani ya moyo wako. Yeye ana uwezo wa kukomesha mateso, ana uwezo wa kuondoa kila mateso ndani ya moyo wako, wala hautayaona tena kwa mara ya pili. Biblia inazungumza, nasema ya kwamba katika kitabu kile cha Petro, nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Yawezekana upo ni wakati wako wa chini, ni wakati umeshushwa chini, umezalauliwa, umeonewa. Biblia inazungumza wewe nyenyekea tu chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, yeye atakubeba kwa wakati wake, atakuinua juu, atakuheshimisha, atakuketisha pamoja na wakuu. Yawezekana umetukanwa, umedhalauliwa, umekataliwa. Ni nani atakaye kusaidia? Hayupo mwingine wa kukusaidia ila ni Mungu peke yake wa mbinguni. Unawaza nini juu ya Bwana? Je, unafikirije kuhusu Mungu juu ya shida ulionayo? Je, Mungu ameshindwa kukusaidia hiyo shida? Je, unaamini Mungu anaweza kukusaidia? Unaamini Mungu anaweza kukuondolea kikwazo kilichoko mbele yako? Au je, mawazo yako unataka uende wapi? Uende kwa waganga? Unataka uende wapi ukapate msaada kama si kwa Mungu? Nikushauri mwana wa Mungu, msaada wako u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, asiyeacha miguu yako isogezwe, asiyeacha uhai wako uondolewe. Daudi alipolijua hilo, yupo kwenye wakati mgumu, yupo kwenye mateso, alipoinua macho yake mbinguni akaona, akatazama, akaona. Biblia inasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Milima maana yake ni yale magumu aliyokuwa nayo kwenye maisha yake. Anaposema juu ya atazame milima, manake alipoyatazama yale mateso, alipoyatazama yale mapito, alipoyatazama yale magumu, hakuona msaada kwingine, bali akaona peke yake wa kumsaidia ni Mungu. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, yeye ndiye aliyeumba vyote vinavyoonekana hata visivyoonekana. Akasema, msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Si wakati wa kulia, si wakati wa kuhuzunika mpendwa, si wakati wa kuhangaika kutafuta msaada. Ni wakati wa kumwendea Mungu, ni wakati wa kuachilia mahitaji yako kwa Mungu. Ni wakati wa kumtazama Mungu sasa. Ni wakati wa kumpelekea mahitaji yako Mungu. Yeye atakomesha mateso, hayatainuka tena kwa mara ya pili. Umelia, umehuzunika, umeteseka, Mungu anakutazama, Mungu anajua. Mwelekee yeye na yeye atakusaidia. Unawaza nini juu ya Bwana? Atakomesha mateso, hayatainuka tena kwa mara ya pili. Neno lake ni kweli na ndio. Neno la Mungu ni kweli na ndio. Ukiliamini neno la Mungu, Mungu utakuwa na utampata Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiliamini neno hili, umemwamini Mungu. Kupitia neno hili, Mungu anaachilia msaada wake. Nataka nikuombee mwana wa Mungu mahali ulipo. Najua unalia, Pengine uko kitandani, ni mgonjwa, umekataliwa, umefukuzwa, umedharauliwa, umeonewa. Haki yako Mungu atairejesha. Mwamini Mungu, mwamini Mungu, mpe nafasi Mungu kwenye moyo wako, yeye atakusaidia. Nataka nikuombee, Mungu akakusaidie. Inua imani yako tuombe. Mahali ulipo, hebu fuatilia maombi haya. Baba wa mbinguni, ninakushukuru mno kwa ajili ya wana wako wa kike na wa kiume. Siku ya leo ninaumleta mbele zako mama huyu, baba huyu, kijana yule, binti yule, familia ile, ndoa ile, biashara ile, kazi ile, ofisi ile, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu kashughulike nao. Yapo mambo magumu yaliyowapa maswali mengi kwenye mioyo yao, lakini hawana majibu. Baba, ukawape majibu kwa jina la Yesu, ukaingilie kati kwenye shida walizokuwa nayo. Mungu ukawasaidie, ukawatetee, ukawapiganie. Achilia faraja kwenye huzuni ya mama yule, achilia faraja kwenye huzuni ya baba yule. Weka majibu kwa baba yule, achilia majibu yake kwa kijana yule, achilia majibu kwa binti yule, achilia majibu kwa mama yule, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali wameshindwa, kuna mahali hawajui wafanye nini. E Mungu, achilia neema yako, achilia nguvu zako, achilia uweza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Baba kwa sababu umetenda na umefanya, kwa jina la Yesu. Pokea majibu ya Mungu, pokea amani ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Nikusihi tu, yawezekana uko kwenye wakati mgumu, kuna mambo yamekwama, unahitaji msaada wa maombi, unahitaji nikuombee zaidi. Tafadhali chukua namba zangu, ziko hapo chini ya hiyo video. Pastor Paul Musa Edward, ziko hapo chini ya video hiyo. Tuwasiliane na mimi. Namba hizo zote mbili ziko kwenye WhatsApp, ziko WhatsApp. Kwa unaweza kunipata WhatsApp, unaweza kunipata kwa kawaida. Lakini pia unaweza kuwasiliana na Promova TV kwa namba zao za ofisi ambazo zinapita pia, ziko chini ya hiyo video hapo. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nao Promova TV, lakini pia unaweza kuwasiliana na Mtu wa Habari Njema TV kwa namba hizo hizo za Pastor Paul Musa Edward. Mungu akubariki sana. Unahitaji maombi, unahitaji msaada wa maombi na ushauri mbalimbali, nitafute kwenye namba hizo hapo chini, Pastor Paul Musa Edward. Nitakushauri, nitakuombea na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Mpendwa, maisha tulionao ni magumu. Pasipo Mungu huwezi kutoboa. Pasipo Mungu huwezi kuvuka ng'ambo. Unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji nguvu ya Mungu. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo unaweza ukatupata kwa Promova TV, pia unaweza ukatupata kwa Mtu wa Habari Njema TV. Zote hizo ni chaneli ambazo tunafanya kazi nazo. Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema na kibali. Mungu akubariki. Mungu akuneemeshe. Mungu akusaidie, akufungue kwa jina la Yesu Kristo. Nikutakie siku njema, tukutane tena siku nyingine. Bye bye. Mungu akubariki.